Tunaenda kujifundisha the faithfulness that we received from Jesus Christ. Jesus Christ is full of goodness and he is acting in a different dimension every day, every hour, to show us their goodness in our life and our doing. So read for us chapter 10 verse 30 to 37.
Kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 10 kutoka mstari wa 30 mpaka 37. Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo, alipofika pale akamwona, akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake, alipofika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia, akakaribia, akamfunga jeraha zake, akizitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote atakachogharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe? Katika hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo.
Haleluya. Nashukuru Mungu sana kwa sababu ya neno hili Kristo aliyolinena. Ni neno ambalo lina ufunuo kwa njia tofauti kadha wa kadha, lakini nataka kuzungumzia kwa njia ya kurehemiwa na Kristo na jinsi alivyooneshana ufadhili juu ya maisha yetu. Na pia wakati ule Kristo alikuwa akipeana hii mfano, nafurahia vile alipeana akitumia Msamaria mwema, a good Samaritan. Wasamaria ni watu walikuwa wamesaliwa kwa mchanganyiko wa Wayahudi na watu wa mataifa, na wakati mwingi walikuwa wanyenyekevu sababu walijua hawana heshima kamili kwa Wayahudi kama vile walivyokuwa wametengwa na Wayahudi. China waliinuliwe sababu walikuwa ni wana wa mchanganyiko, na naweza kusema walikuwa watu wa mataifa, hawakuwa wana wa Yakobo 100%. Na ninapenda vile Kristo alitumia hii njia. Jina la Bwana liinuliwe. Alitaka kuoneshana kwamba ni nani jirani yako ama ni nani mtu wako wa karibu, lakini pamoja na hayo alikusudia kutufundisha vile yeye hufanya kazi katika maisha yetu. Bwana Yesu ainuliwe. Today you are a good Samaritan. I'm a good Samaritan. Na today wewe ni mtu yule ameanguka kwenye barabara aliyefahamiwa na waofu na wakamwacha kwa majeraha mabaya. Na pia mimi nimekuwa huyo mtu ambaye alikuwa amejeruhiwa. Na wakati ule nilikuja Nairobi hali 90s, sikuwa nimeokoka, lakini kwa neema za Kristo, Kristo alipotembelea maisha yangu aliona majeruhi ambayo nilikuwa nimejeruhiwa, na akaona kama sitapata msaada kwake huenda nitaangamia na nitapotea. Na kwa hivyo Kristo akatafuta Good Samaritan, aka hand over that Good Samaritan over my life, a function on their duty. Always go, Good Samaritan wana act kwa nafasi ya Yesu. Bwana Yesu ainuliwe. Na akaniweka chini ya mti wa mafuta ambaye kitu cha kwanza alimpa kunihurumia, kitu cha pili akampea kunipenda, na kitu cha tatu aliponiponya majeraha nami nikampenda Kristo aliponiponya majeraha. Na kwa hivyo nikapenda kufuata ule Good Samaritan, hata kama najua alilipa gharama kubwa kwa kunitoa makamasi, kunipangusa vidonda na kunifunga majeraha na kulipa gharama ya mahali pangu palipo salama pa uponyaji katika Kristo Yesu. Because I can remember my pastor going to the mountain to pray for me, and he used to tell me, "Don't worry, nilikuwa mlimani na niliomba na kuna kitu Mungu aliniambia kukuhusu," na hata hakuwa mtu wa kunena mambo wasiwasi, lakini today I can testify na niseme ni kweli nimefika kuona bayana ya maombi ambayo aliomba. Unajua tuna majeraha mengi na tulikuja na majeraha mengi, na ukweli ni kwamba kuna Msamaria mwema anaitwa Yesu aliyekurokota na akakupeana kwa mikono ya Msamaria mwema, na Msamaria mwema akaambiwa ulipe gharama yote kwa sababu ya mwanangu. Na nakumbuka Samueli akiambia Waisraeli, siwezi tendea Mungu dhambi kwa kuacha kuwaombea. Jina la Bwana liinuliwe. Siwezi nikamtenda Mungu dhambi kwa kuacha kuwaombea. Kwa hivyo angeacha kuwaombea wana wa Israeli, angetendea Mungu dhambi. Bwana Yesu ainuliwe. And I feel like this, it is the workshop of Good Samaritan. Bwana Yesu ainuliwe. And I think Good Samaritans are father who can keep up for your budget, for your bills, your spiritual bills. Bwana Yesu ainuliwe. Na ukweli ni kwamba tukipewa nafasi tuanze kukumbuka majeraha ambayo tulikuwa nayo, wengine wetu tutalia. Najaribu kuhesabu kule Mungu alinitoa, jinsi ilivyokuwa, nani angedhani ningefika hapa? Na hiyo mkono iliyonichukua, nani angeiamini kama hiyo mkono ingeweza kumaliza kasi ya Good Samaritan? Nani alidhani kwamba majeraha ya kwangu yangeweza kuponywa? Jina la Bwana liinuliwe. Nani angefahamu kwamba kwa kiwango kile ningeweza kuishi? Si wengi wangesema kulingana vile nimeona amejeruhiwa, hata kama amepelekwa Kenyatta, kuishi ni wetu na Mungu. Si unakumbuka hilo msemo? Brother James, you can remember. Mundu ucio ni witũ na Ngai. Bwana Yesu ainuliwe. You know, my friend, it's only Jesus is aware where he's taking you. But the rest itahitaji tuwe na imani. Bwana Yesu ainuliwe. Tukikuangalia dada, tuoni kama kuna mahali unaenda, lakini ukweli ni kwamba the secret is under you. Jesus is working for your life. Jesus himself is a good Samaritan and is aware for what is connecting. He's using a father as a good Samaritan to keep up for your budget and your bills ya majeruhi. Fikiria kwanza bill za majeruhi. Unajua wengine tulikuwa tumejeruhiwa na rejection mpaka tukawa na roho ya kuchukia na kudharau kila mtu. Wengine tulikuwa tumehatiwa na watu wa karibu na sisi mpaka tukawa tunataka kujiua, kujitoa uhai. Wengine tulikuwa tumesukumwa na magonjwa mpaka tukawa tunafikiria heri kufa kuliko kuishi na huu uchungu. Mara ya kwanza kuniona niambia, "Pastor, una hakika nitawahi pona hii uchungu ishe?" Nikamwambia, what I know, the one who brought you, Jesus Christ, najua anaweza kukuponya. Na sababu niliona anapiga mbio zaidi kutaka kujua kama kabisa atapona, nikamwambia ndio utapona, nimeona wengi wakiponywa na Yesu. Na unajua ni kwa muda mchache tu, wakati mwingine watu tunasahau tulikuwa tumejeruhiwa kiwango gani. Bwana Yesu ainuliwe. Unaweza imagine vile ulikuwa umejeruhiwa na mapombe. Halo? Unaweza kuimagine na kukumbuka vile ulikuwa umejeruhiwa na ukahaba na masengenyo Na umaskini, yani mtu amesukumwa na umaskini mpaka bajeti ya kukula ananga, yeye kukula ni kubahatisha. Unaweza kumbuka ulikuwa ukiishi kwa nyumba ya mtu, umeomba mahali pa kupumzika, hiyo ilikuwa majeraha. Bwana Yesu ainuliwe. Ulikuwa umetafuta kazi, hakuna mtu angekuamini kukupa kazi hiyo, ulikuwa umejeruhiwa na wakora na majambazi wa dunia. Na sisi wote tulikuwa waathiriwa, tulijeruhiwa kwa njia hii ama njia ile na majambazi wa dunia, yaani roho ule mchafu. Wengine wetu tulikuwa tumejeruhiwa, tumeporwa mali zetu, tumebaki hatuna kitu. Na jaribu kuangalia, Kristo anatuonesha a good Samaritan kazi ile alifanya, lakini in another language Yesu anatuonesha ile kazi amefanya juu ya maisha yangu na yako. Aliniokota mahali, alinitoa mahali, akanipeleka mahali kwa mikono, akasema mtunze huyu, nitakaporejea nitakulipa. Na yule jamaa mwenye hoteli ile akanitunza, akanipaka mafuta, akaponya majeraha zangu. Nakumbuka akinipeleka Kamiti. I can remember like yesterday the work that man did for me. And I was sent there by Jesus and said, mtunze, nitakapokuja nitalipa. Bwana Yesu ainuliwe. Na hisi kana kwamba wachungaji nitawa encourage na niwaambie, kubali kufanya kazi na Kristo. Saa zingine utafanya kazi ambayo haionekani malipo. Saa zingine utafanya kazi ambayo haijulikani nani atakayelipa, lakini Kristo ameahidi kwamba atawahi kuja na atalipa. Bwana Yesu ainuliwe. Atawahi kuja na atalipa. Chochote ulifanya kwa sababu yule mjeruhiwa, na ile kazi ulifanya kwa sababu yule mjeruhiwa, kitanda alichokilalia, chakula alichokikula, madawa aliyotumia, when Jesus is coming back will pay you. Bwana Yesu ainuliwe. Jesus is a good Samaritan. And Jesus wanted to show how is so close to me and you. Akasema mtu mmoja alikuwa anateremka kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko, na alipokuwa barabarani wakora walimfahamia, wakamwangusha, wakampora kila kitu, wakamwacha na majeruhi mabaya sana kwa maisha yake. Na akaoneshana watu kadhaa walipita pale. Akaoneshana kuhani alipita pale, na akaoneshana Mlawi alipita pale. Wakati utabarikiwa mpendwa, kuna watu utaona wameng'aa sana, na hata utasikia kupeleka tithe yako huko, sababu hiyo ni madhabahu kubwa, lakini Mungu hakutumia hiyo madhabahu kubwa kukuokota. Bwana Yesu ainuliwe. Ni vyema sana tujiangalie sana jinsi tunavyofanya mambo, tujiangalie kana kwamba tunajua kule tumetoka. Bwana Yesu ainuliwe. Kuhani akapita pale, na alipomuona ule mtu ana bleed ako pale chini, akapita kando. Na pia Mlawi akapita pale, na alipomuona vile amejeruhiwa na funda wake amesimama pale kando, akapita kando. Lakini Yesu anasema mtu mmoja ambaye ni Msamaria mwema, hawakumuelewa vyema, wanamuitanisha, hawakumjua where is coming from, wanamuitanisha tu. Unajua kuhani anajulikana ametoka madhabahuni Yerusalemu, na Mlawi anajulikana ametoka kwa hekalu Yerusalemu, lakini a good Samaritan hajulikani kule anapotoka. Bwana Yesu ainuliwe. Akapita pale, alipomuona mjeruhiwa amelala pale na ameumizwa, maandiko yanasema akampaka mafuta kwenye vidonda vyake na akamtia divei ili ampanguse damu ile na damu ile ikome kumwagika. Akamchukua akampandisha kwenye funda lake. Jina la Bwana liinuliwe. I thank the Holy Spirit of the Lord. Bwana Yesu ainuliwe. Hautakuswa kwa imani ya mwingine, ni kwa imani yako. Mungu alipokuleta mahali hapa, alikuleta kupitia imani yako. Ulisikia Kanisa lile lina Mungu, ukachukua imani yako ukaja. Alimpandisha kwa funda yake mwenyewe. Kumbuka Good Samaritan ana funda wake, lakini hakutumia funda wake, alimpandisha kwa funda wake mwenyewe, akambeba na huo funda wake. Lakini mahali alipompeleka akajua anaweza kutupwa nje asipozungumza na mwenye mahali pale. Akamwambia, mtunze huyu na kile atagharamika atatumia zaidi ya kile ninachokupea, nitakaporudi nitakulipa. Maandiko inasema akatoa dinari 2 akalipa, alafu akamwacha. I want to think the work that Jesus did for me and you. Hello? Natamani kufikiria ile kazi Yesu alifanya juu yangu na juu ya wewe. Niliposikia mambo makubwa Yesu anayofanya mahali pale, Yesu akaniokota nikiwa nimejeruhiwa. Kwa imani yangu akanibeba, nikaenda mahali pale. Kwa imani yangu akaniidhinisha kwa ule mtumishi wa Mungu, nikakaa pale chini ya neema yake. Akagharamia Yesu na akamwambia, atakacho tumia zaidi nitakapokuja nitakulipa. Bwana Yesu ainuliwe. Na nataka kukujulisha kwamba Mungu ni mtenda makuu, na pahali Mungu amekutoa alilipia gharama, na pahali amekuweka ako tayari kulipia gharama, na kule anakupeleka amelipia gharama. Bwana Yesu ainuliwe. Can somebody enter to the spirit and understand what God is doing to their life?
Yes.
May the Holy Spirit of the Lord help you to understand where you are coming from, where you are, and where you are heading. Without Jesus, you can do it. You can do it. You can reach there. Is the one who took you to where you are. Is the one who paid for you to be. Is the one who is coming back to pay your bills. Atakaporejea atalipa matumizi yako uliyoyatumia. Bwana Yesu ainuliwe. Thank you Lord. Thank you Jesus. Msamaria mwema ni mtu atakutoa kwenye pango, kwenye mahali pakubwa pakufa, wakati ambapo unabageni kifo. Bwana Yesu ainuliwe. Nilisukumwa na ugonjwa huu hata sikuona kuishi, lakini alipoingia maishani mwangu amenishughulikia, amenipeleka mahali na ameendelea kunishughulikia. Naweza kusema nina tumaini la kuishi. Nilikuwa nimeraruriwa na simba kiwango cha upande huu. Kuna watu walikuwa wameraruriwa upande wa finance, wengine walikuwa wameraruriwa upande wa kimaisha, wengine walikuwa wameraruliwa upande wa health, wengine walikuwa wameraruriwa upande wa family, wengine walikuwa wameraruriwa upande wa I don't know. Lakini sisi wote tulikuja wakati tuko na majeraha, majeraha makubwa, majeraha machungu, na hata sasa hivi Kristo anazidi kuconduct the Father na kumwambia do it for this direction please. Bwana Yesu ainuliwe. Utakapofika madhabahuni, enda ufanye hivi na hivi kwa huyu, kwa sababu nataka kufanyike hivi. Na mpango ambaye Mungu ako nayo kwetu kupitia Kristo ni mpango wa kutulisha mema sisi na watoto wetu vizazi vyote. Tuwe katika neema, tuishi katika neema, tuondoke katika utukufu, watoto wetu wabaki kwa neema na kwa utukufu mkubwa. Jina la Bwana liinuliwe. Good Samaritan. Good Samaritan. This good Samaritan must be Jesus. This must be Jesus. Bwana Yesu ainuliwe. Who took you somewhere? I thank God. This church is full of testimony. I did not go to the street to preach for you. You are not here because I preached for you somewhere. Hauko hapa sababu nilikuhubiria mahali. But uliletwa. Oh my God. Dear Lord. Uliletwa.
Uliletwa ulipofika, na ninashukuru wengi walipofika, manabii waliwaleta hapa na kutoa unabii kuwahusu kwamba Mungu amesema mtunze, umuinue, umfanyie huyu nitakapo. Hallelujah. I love you Jesus. Napenda vile unatumia God command. Napenda vile unavyoniamurisha Baba. Pokea sifa na heshima. Bwana Yesu ainuliwe. Yaani huyu mtunze, atakachodaiwa zaidi nitakapokuja nitalipa. Muoneshe njia, sababu nitakapomkujia tutaenda hivi na yeye. Mfundishe hiyo njia, sababu nitakapoanza safari naye nitahitaji tuende na yeye bila kunisumbua. Muonye haya mambo, sababu haya yatafanya mikora imfahamie, lakini akiyaacha atasababisha neema imuandame. Nataka sikuenda safari na yeye. I love this. I love this. Bwana Yesu ainuliwe. Nijaribu kukuleta karibu kwamba uelewe the work of Good Samaritan. Bwana Yesu ainuliwe. Na unakumbuka prophecy ilisema Mungu ataendelea kuwaleta. Ataendelea. Na ajabu ni kwamba wote wanaletwa wanakuwa wamejeruhiwa. Hebu fikiria mambo ya yule mchungaji ameweka crusade kubwa pale, which is good, na watu gani wanampata na wameokoka. Sasa unaweza angalia fathers, they are totally different. They are totally different. Bwana Yesu ainuliwe. Fathers, they are totally. Na kuna fathers wamewekwa mahali na Mungu, kazi yake ni kuwaaminia na anawaletea yeye mwenye. Tunza huyu, ponya majeraha yake, vidonda vyake vifunge vizuri, hakikisha ako hali nzuri, na hii ndiyo malipo ya kwake. Nitakapokuja kile atakuwa amedaiwa sana, italipa. Italipa. I think God commanding is where we can testify that Good Samaritan. Bwana Yesu ainuliwe. You know, I'm not aware how I met you. I cannot even remember well how you came and you connected you here. But one thing I know, Jesus brought you here as a good Samaritan. Ninaamini Yesu alikuleta. Na ninaamini Yesu alikuleta ukiwa na majeraha. Bwana Yesu ainuliwe. Najaribu kuangalia vile Yesu anafanya kazi. Sometimes I cannot remember your story and how you came. But what I touch, I believe is taking you also to your subject. Na ninashukuru Mungu sababu God command, hakuna mtu aliingia mlango akiwa hajajeruhiwa. If I can remember well, our treasurer Nancy Wamusi aliingia ile mlango akiwa kazi nzuri, lakini alikuwa anatembea hivi amejeruhiwa. I remember hatujaimaliza session na yeye kabla hajaweti hata nguo zake kwa machozi, kwa machozi. This girl used to cry, to cry. Is working, the same work is working today, lakini amini usiamini, alikuwa anashindwa kujipea chakula. Can't you think? So inamaanisha majambazi wanapoingia kwa mtu, hata kama uko na kazi watakujeruhi, hata kama uko na ndoa watakujeruhi, hata kama you own the city watakujeruhi. Majambazi wanaweza jeruhi hata president, lakini wanaweza kosa kujeruhi mtu mmoja aliye in the hands of Good Samaritan. Mtu mmoja tu. Good Samaritan is the savior of me and you. His name is Jesus Christ, who care to where you are and is working to take you to somewhere where you can grow, where you can have a good health. Bwana Yesu ainuliwe. I don't know how many people are there, they are earning some money, but wanashindwa kukula, wanalala hata njaa. Kuna mzee tajiri ana manyumba mengi, na nilikutana aliambia yeye hukula maharagwe ya kuchemshwa peke yake. Hiyo ndio chakula chake, maharagwe ya kuchemsha. Nikamwambia, if you can allow Jesus you can eat everything. Akacheka, aniambia, unajua pastor, nimekuwa kanisani siku ngapi? Kuwa kanisani na kuwa umerokotwa na Yesu, Good Samaritan ya kupeleka mahali unafaa. Unajua Kuna watu tulizaliwa kanisani tukawa tunapenda kanisa tukaishi kanisa, lakini kuna kurokotwa mahali ambako umefika mwisho, you are waiting for death. It's like you are breathing the last breath. Then Jesus had mercy to you na anakuja na kuchukua hapo, anakupeleka mahali pa kutunzwa. Jina Bwana liinuliwe. Anakuchukua na kupeleka mahali pa kutunzwa. Ikiwa kabisa utafika mahali pa kutunzwa, lazima kutaanza kuwa na improvement physically, spiritually and economically. Lazima kutaanza kuwa, kwa sababu mahali pale umepelekwa ni mahali pa kutunzwa, na mahali pa kutunzwa ni chini ya Baba ambaye ameidhinishwa na kupewa upako wote wa kuweza kutunza. Na ukienda mahali pengine popote panafanana na mahali pa kutunzwa, lakini hautunziki. Hata kuna mahali utajipeleka panafanana na mahali pa kutunzwa, lakini unajeruhiwa ukiwa ndani, unajeruhiwa ukiwa ndani. Wewe unajua ni watu wangapi wamekufia mahali pa kutunzwa, na mazishi inaandaliwa baada ya mazishi. Lakini hakika mahali Msamaria mwema atakupeleka, hata kifo akiaccess vizuri. Ah, my God, thank you Lord, thank you Jesus. Ni mahali pa kuondoa kifo, sababu I was near to die. Nilikuwa katika hali ya kuangamia, na mahali alinichukua akanipeleka palikuwa mahali speshali ambapo kifo hata ni access akiwa hapo, bali uhai utani access na good health. Hapo mahali tunapesa kupaelewa, kwa sababu nilipoingizwa pale maisha yangu ilianza kutransform from one direction to another direction. Ni mahali pa kutunza. It is only Jesus knows. Sababu hapo hicho kipawa cha utunzaji kilipeanwa mbinguni, na anasiona hizo vipawa mahali ziko. Anajua hoteli ngapi wako nazo duniani hapa. Anajua how many fathers we have settled with my father in this world where my people can be okay. Good Samaritan. Bwana Yesu ainuliwe. Hey! Thank you Jesus. Mahali pa kutunzwa, mtunze. Utakachomdai zaidi itakapokuja italipa, lakini mtunze. Pahali pa kutunzwa lazima uanze kuhesabu 1 2 3. Nimeanza kunawili kiafya, nimeanza kunawili kifisiko, nimeanza kunawili kieconomical, nimeanza kunawili kifamiliko, nimeanza kunawili kihealth. Bwana Yesu ainuliwe. If Jesus took you somewhere as a good Samaritan, that somewhere you need to stay there and you need to keep contact until Jesus came back. That is another point. Lakini kuna mzee aliishi pale karibu na sisi, tulienda kumwombea Kenyatta. Wakati mmoja aligonjeka vibaya, tukaenda kumwombea. Tulipoenda tukamwombea, Mungu alimsaidia. Alikuwa mlevi 24/7, kwa hivyo hakuwa safe. Hata alikuwa na deni kwa kampuni, kwa hivyo deni kampuni haikumlipia na kweli kwamba alipona. So akaona amekaa Kenyatta tu na hata ashapona na hakuna mtu anamlipia bili. Watu wa kwao, sababu hapo irudi kwao walipokuja Nairobi hawakushughulika. So walipokaa hapo Kenyatta, akaona hai nitaishi hapa, akatoroka Kenyatta. Alitoroka kutumia miguu na hata hakuwa na fare, akakuja na miguu mpaka Kasarani. Kesho yake akaingia kasi na akakubaliwa kasini na wakaendelea kuuza machuma hapo. Lakini baadaye alirudi akagonjeka. Halo? Baadaye alirudi akagonjeka maututi. Alipokimbizwa Kenyatta, akachukuliwa casualty, akahudumiwa, wakienda kumbuku kumpeleka ward, wakakumbuka, wakaona majina yake imeenda kwa record. Si unajua ni kompyuta. Majina yake ilipowekwa, ikafungua. Huu ni ule mgonjwa alipotea. Nakwambia mara hiyo hakutoka Kenyatta amepona, alikufa. Alikufa.
Bwana Yesu ainuliwe. Alikufa mara hiyo na akaenda kazi, na ajabu ni kwamba alipokufa kulipata mchango wa kumzika, lakini alipopona hakukupatikana pesa za kumlipia hospitali Kenyatta. Si kama unaona? Si kama unaona? Majabasi wanaokujeruhi, they can keep up for the budget of burial. Oh my God. Si tupate ufunuo. Bwana Yesu ainuliwe. Wanaweza kulipa bili ya mauti, na wanaweza kununua sanduku, na wanaweza kukomboa gari kutraverisha to your home, lakini they cannot pay your bill for healing. The problem is your healing. Hata saa hii wako tu bado wanabisha wakiuliza hapo kalipelekwa akatoki nje, tunakangoja huku, tunataka tukang'orie tena. Oh my God, Lord, have mercy upon your people. Have mercy upon us, Lord. They will keep waiting for us. They will never meet us again. They will never see us again, because Jesus is our keeper, as our redeemer. Hallelujah. Yeye ni yeye alituleta, na ni yeye ametuhifadhi, ni yeye analipa bili zetu, na ni yeye atatukujia. Hatuondoki mpaka atakapotukujia. Alisema nitakuja mara ya pili kuwachukua, nimeenda kuandalia makao. Can we apply the spirit of waiting Jesus? Hallelujah. Good Samaritan, Msamaria mwema, Msamaria mwema. Tunza nitakapokuja, nitalipa zaidi. Utakachomdai zaidi nitalipa. Tunza, mtunze, nitakapokuja tena utakachomdai zaidi nitalipa, nitalipa. Mtunze huyo. Bwana Yesu ainuliwe. My friend, can't you see God? Can you see God in your life? Unaweza kuangalia Mungu katika maisha yako na kile anafanya. Unaweza kuona kule mmetoka na Mungu. Unaweza kuona ni nini amefanya. Unaweza kugeuka na kuangalia majeraha. Nataka kukupa dakika moja tu. Can't you go back then uangalie majeraha uliyokuwa nayo? Majeraha. Mlikutana na Good Samaritan, alikukuta hata mkukutana, alikurokota. Oh my God, alikurokota. Some of us, they were out of order. Nobody could trust you. Nobody could see you as a somebody. They were waiting to bury you. They were waiting to bury you. They were ready to bury you. Walikuwa tayari kutuzika. Walikuwa tayari kwa matanga. But Jesus visited me and you. Yesu akanitembelea. Yesu akakutembelea as a good Samaritan. Akakurokota mahali ulipokuwa, akakupeleka mahali. Oh my God. Savior, Redeemer, you are worthy. Unastahili sifa, heshima na utukufu. Hakuna wokovu kwa mwingine ila kwako. Hakuna mwingine ila wewe. Mesaya, nakupa sifa na utukufu. Ukanirokota. Walingoja niangamie wanizike, ukanipeleka mahali pa kutunzwa. Mpendwa, nataka tufikirie ni mara ngapi Yesu ametupeleka mahali pa kutunzwa na tukatoroka. Ambia jirani, usitoroke mahali pa kutunzwa. Alipokuleta alimaanisha, alikuchagua. Jina la Bwana liinuliwe. Do you see the love of Jesus? Unaweza kuona upendo wa Yesu Kristo kwa maisha yetu. Unaweza kuona ile kazi Kristo amefanya kwa maisha yetu. Na je, unajua jamali sana na sisi? I don't think wewe unafikiria vile Yesu ako na mipango. I don't think kwamba unaelewa kwamba Yesu anakuwasa na ana mpango na wewe.
Sielewi kama unaelewa kwamba bado kuna onda zinatoka, yani majukumu anapeana kukuhusu wewe maisha yako, na bado uko kwa hiyo mikono salama, lakini bado unaona kuangamia. Just sababu hukuuza kwa hiyo biashara one day, sasa umeanza kuona hiyo biashara ikiisha. Just sababu mtoto hakupita mtihani wa moko, sasa umeanza kuona hatafanya vizuri. Can't we be redeemed our eyes that we may see the work of the Lord? Si Bwana atuokoe macho yetu, si tuelewe tuko mikononi salama, si Mungu atuokoe tuone kile anafanya, si atuokoe tuelewe kile anafanya, si Mungu akusaidie kuelewa kwamba ako na wewe, si uelewe kwamba alikuchukua na anja kuchukua kwa muda, amekuchukua for the life. Anamaanisha yeye si muongo, yeye si muhaini, amekuchukua akimaanisha ako tayari kuhakikisha maisha yako imefika kule alitamani. Si hiyo macho yake kuona danger, yaanze kuona neema ya Mungu. Kwa nini huwa tunaona kuisha? Si unajua adui anataka tuone kuisha, adui anataka tuone hatutawahi tokea, ndio tuasi. Anatafuta tu vile tutaasi, rebellion spirit. Why do you see the vision of jangwa when you are in the grace? Kwa nini tuone kuisha? Kwa nini tuone kutofanikiwa? Kwa nini tuone kuangamia? Bwana Yesu ainuliwe. Do you know umefutwa ili uende sehemu ingine yenye utapata kibali kuliko pahali ulikuwa. This guy alifukuzwa, si kuongea na yeye maneno mengi, lakini mwambia what I know, kuna kasi na kungoja. Leo anafanya, amefika. Sasa ataanza kuelewa kile kilifanya Mungu amuondoe pale aende pale. Pamoja na hivyo, kulikuwa na darasa alipitia hapo ambalo lilitaka Mungu amuimarishe, ndiposa mahali pale anampeleka hawe na qualification. Kuna mahali mpendwa Mungu amekupeleka na kuna mahali umehifadhiwa. Kwani una doubt Mungu? Ati oh, nitawahi olewa. Kuolewa, just kuolewa. Si ufikirie Sarah at 90 years akibea mtoto na akabeba miezi 9 na akasa at age of 90 years. Who are you? Where is your faith to Jesus? Why are we doubting the hands that took us from dirty? Hiyo mkono ilitutoa mahali, kwa nini tunaidauti? Kwa nini tunaweka elimu ambayo ilituumiza, tunakosa kuweka imani ambayo imetufikisha mahali tuko? Unajua tulikuwa tumejeruhiwa na elimu wewe. Wewe hujui, tulijeruhiwa, tuliumizwa. Mbona tuna apply hiyo mambo kwa njia hiyo, wala tulitolewa huko tukapandwa kwa njia ya imani? Kwa nini hatu apply mambo ya imani? Mbona tunapoteza tumaini kwa mkono wa Msamaria mwema? Hajasema hatalipa, amesema atakapokuja kile umedaiwa zaidi atalipa. Na tungali tunapotewa na imani. Oh Lord, my Father, my Savior, Lord, build my faith. Sarah at the age of 90 alizaa, akabeba mimba 9 months, shosho, akarudi akanyonyesha kwa miaka 3. I don't know who is here has no hope. Restore your hope. Uliletwa hapa na Good Samaritan. Rudisha imani yako. Anajua kule alikurokota na anajua kiwango kile walikuwa wamekuumiza. Hayuko tayari kumwaachilia wakuumize. Ako tayari kukupa rest, furaha, furaha, furaha. Akisema atakupa, atakupa. Yeye ni mwaminifu. Unajua ni mara ngapi tumenenewa mambo kwa elimu ya dunia tukapoteza conduct ya Good Samaritan. Wakati tunaweza kuongea kana kwamba yeye ni mkora, na ukweli ni kwamba tunajua alitukuta tumepigwa na wakora tukarokotwa, akatupanda mahali tuko sasa. Yaani Hiyo ndio uko nayo, unajua vile ilikuja na bado unaona ikiisha. Oh my God. Si hii roho Bwana Mungu adili naye. Yaani tunawezaje kuona tunaisha wakati tuko mahali pa hifadhi? Ina maana majambazi yao watafunja sehemu ya hifadhi, waje ndani wakute tumepona majeruhi, then watuangamize. What do you mean? Sioni nikifanikiwa, sioni hata kama unabii ulitajwa, sioni. Bwana Yesu ainuliwe. Mimi mtunzaji najua yule alikuleta, najua atakapokuja atakupeleka California, na mimi niko najiandaa kukupeleka airport. Sikiza, kama kuna ujumbe mwingine unakuja na hapo, huyo sio wa Msamaria mwema. It's not the plan of Good Samaritan, na sio plan ya the keeper. Na sio plan ya the creator. That is coming from enemy and you need to refuse it. You need to refuse it. By faith we are planted. Kwa imani tumepandwa, kwa imani tutamea, kwa imani tutazaa matunda, na kwa imani tutafunwa na Kristo akiwa amejaa furaha. Sema, kwa imani nitamea, kwa imani nitazaa matunda, kwa imani nitafunwa na Kristo nikiwa nimejaa matunda. Hakuna kitu kitanitenganisha na huyu Yesu, kwa maana mahali pa kunihifadhi aliponipeleka pako salama. You need to understand, some of us, they are in the season of healing. Some of us, they are in the time of bearing fruits. Some of us, they are in the times of growing. I don't see that the season of being harvest has come. No, but it's the time to be planted, to be wicked, to be bear fruits, and to be growing. Open your eyes and see what Jesus is doing in your life. Fungua macho yako, angalia kile Yesu anafanya maishani mwako. Mmetoka wapi? Mmefika wapi? Majeraha ya kwako imepona? Na kama imepona, ni nini ana expect kwako? Ana expect ukuwe planted, uanze kukua na imani ya kwamba nilifika. Ya pili, uanze kuzaa matunda. Oh my God, my Lord, my Redeemer, my Savior. Thank you Holy Spirit. Uanze kuzaa matunda. Si Mungu atuepushe na tunjia totote ambazo ni kwa kukata maisha yetu. Kama mpango mkubwa Yesu aliyo nayo juu ya maisha yangu na yako, lakini tungali tunatafuta njia mbadala ya kuepuka makusudio ya Mungu juu ya maisha yetu. Si Bwana Mungu atuokoe. Thank you Holy Spirit. Joseph in the book of Genesis alitupwa kwenye shimo, nguo zake ziling'olewa, akajeruhiwa, akauzwa kwa Waismaeli. Maandiko inasema Waismaeli wakampeleka Egypt, akanunuliwa na Potiphar. Potiphar alipoona huyu mtu hayuko peke yake, ako na Kristo, akampa ukubwa kwa nyumba yake. Mke wa Potiphar akamjeruhi. Hatuoni Joseph akijitetea, akawekwa jela. Huko jela Kristo akamchukua akampea mtunzaji anaitwa Farao. Josefu alikula vizuri mpaka miaka yake, na Josefu hakuuawa na ugonjwa, aliuawa na uzee. Na alikufa wako mpipi hivi na Kristo, mpaka akawaambia kuna siku nitakapokufa na kuna siku Mungu atawakujia kwenye nchi hii, mbebe mifupa yangu, msiache nchi hii. Sababu mkiacha mifupa yangu, mimi ndio nilikuwa source ya nyinyi kuletwa, mtawahi shikwa mateka mrudishwe. Mbebe mifupa yangu, msiache nchi hii. Oh my God.
Joseph alipitia section kadhaa, lakini alipofika ni rest in the hands of Pharaoh. Oh my God. Joseph hakuwahi struggle tena. For your information, if you are not aware, the wife of Joseph was given. Joseph never married. Joseph hakukatia msichana, alipewa. Nyumba ya Yusufu alipewa, hakujenga. Gari ya farasi ya Yusufu alipewa. Mavazi ya Yusufu alipewa. Crown ya Yusufu alipewa. Pete ya muhuri wa mfalme alipewa. Mamlaka alipewa. Na Yusufu alikufa mwingi wa miaka na hakukufa na ugonjwa. Mahali pa kupumzika, tulia pale. Bwana atakujenga, Bwana atamaliza na wewe vizuri, Bwana atakemea magonjwa. Ukiwa mahali pa utunzaji, hakuna ugonjwa utakuaccess. Ukiwa mahali pa utunzaji, hakuna maumivu itakuaccess. Be faithful, my friend. In this Bible there is a man. They were taken by Good Samaritan. You see a man like Daniel, a young man was taken na majambas kama slave. Good Samaritan anakutana na yeye huku akifanyishwa kazi nzito, akamnyenyua, akampeana kwa mfalme wa kwanza Nebukadnezar, wa pili son of Nebuchadnezzar, wa tatu Cyrus. Daniel alifanya kazi na three kings, na hizo three kings alikuwa ana inspire, ana inspire, ana inspire. Daniel aliuawa na uzee, sio ugonjwa. Walijaribu kumweka hata kwa shimo la simba, hawakumkula. Simba wakasema sio huyu, huyu ni simba zaidi ya sisi. Oh my God, can't you understand what God is doing in your life? Oh my God. There is a great man in this Bible. They were taken somewhere. Lakini maajabu ni kwamba kila mmoja ameandikwa hapa alikuwa na section ya kujeruhiwa. Angalia Daudi anapewa ufalme, na anapewa ufalme siku hiyo anaambiwa ufalme umechukuliwa, auchukue apandie Yuda, anatoka kwa nchi ya kigeni sababu alikuwa auawe. Si kama unaona? Mungu hajaifanya kazi na mtu hakujeruhiwa. Hakujawahi. Ni nani? Soma Biblia uniambie mmoja. Abrahamu amejeruhiwa na miungu ya baba zake, hata ndugu yake ameuawa na Mungu sababu alikuwa mtu wa miungu. Alafu Mungu amemwambia sasa, umejeruhiwa sana na hii miungu, nataka kukubariki na utajiri, nataka uhame huku wewe na mke wako, aenda nchi ile nitakuonesha. Alipofika kwa ile nchi, Mungu akafanya ateremke Egypt. Alipofika kwa Egypt, Sara akachukuliwa, mfalme akapigwa na Mungu, wakamletea Abrahamu ng'ombe na punda na nini mara mbili ya zile alikuwa nazo na wafanyikazi. Hapo ndio ajira alipeanwa. Najua watu wengi hawajajua ajira alipatikana aje kwa Ibrahimu. Alitolewa kwa nyumba ya Farao akapeanwa kama mtunzaji wa Sara. God wanted to times the wealth of Abraham. Sababu sasa ile miungu ilikuwa kule ya baba ilikuwa inamtesa, sasa haiko katika maisha yake. Amehama huko, ameletwa Kanani, na Mungu anataka ku times utajiri wake. Kitambo ng'ombe sisaliwe sisaane, hapana. Akaona kuna ng'ombe ziko hapa za majabas, wacha niende nisichukue. Akasichukua kupitia Sara na wafanyikazi wengi sana. God has a plan for you. Kuna mahali Mungu atakuingiza ili akunyenyue, na itakaa kama madhuruma. Wewe unafikiri ni jambo rahisi Sara kuchukuliwa na Abrahamu anabaki ha? Alafu Mungu anakuja amwambia, wewe kama huyu mtu atakuombea bado nitakuua, nitakuua wewe na watu wako. Sababu baba utatuua sisi na alituambia ni dada yake. Chukueni ng'ombe, chukueni ngamia, chukueni vitu vyote, mpelekeeni. Chukueni hata fedha, chukua hata wafanyikazi mpe, ndio akuombee uishi. You see? God is working in a mysterious way. Bwana Yesu ainuliwe. Na sababu Mungu alihifadhi Abrahamu Kanani, alipokaa Kanani hakurudi kujeruhiwa. Siku moja wakakuja wakafahamiwa wafalme watano, wakaenda na Rutu na mali. Ibrahimu yeye na vijana wake wa nyumba yake akaenda akagonga wafalme watano, because Abraham ako mahali aliwekwa na Mungu. Watu wengi wanaangamia sababu walitoka mahali waliwekwa na Mungu. The place of rest.